Hivyo Priska alitolewa nje ya geti huku analia na kufanya vurugu kwa kutotaka kutoka, huku marafiki zake wote wakakimbilia ndani ya gari ambayo wamekuja nayo. Kisha gari hiyo ilitoka nje ya geti, wakamchukua Priska na kuondoka zao wakiwa wanazomea na kutoa maneno mengi ya kejeli dhidi ya marehemu na wafiwa wote kwa ujumla. Maneno hayo yalimfanya Mariamu kuanza kulia kwa uchungu huku akisema,
Mume wangu, kwa nini umekufa hivi? Nadhalilika mimi mke wako, nadhalilika katika msiba wako. Umeniacha katika wakati mgumu mume wangu.
Saidi akamshika Mariamu huku akimwambia kwa upole, usilie dadangu, nyamaza. Haya ni mambo ya kawaida kutokea msibani. Haishiti akamsogelea Bi Fatma na kumuuliza, mama, sasa mbona kama msiba haueleweki? Bi Fatma akamjibu, yaani mwanangu, we acha tu, ni bora nyie kaka zake mjane mumefika, mumsaidie ndugu yenu, yaani muhakikishe mnamsimamia kabisa katika jambo hili. Aishiti akauliza, alafu mbona sielewielewi? Naona kuna maspika pale, ina maana mnaeka na mziki tena? Kwanza mmepanga kuzika saa ngapi? Bi Fatma akamjibu, hivi mwanangu, ninapokuambia hapa mambo hayaeleweki, unadhani masiara eh? Hapa hamna hata kilichopangika kuhusu mazishi tangu jana ulipotokea huu msiba, na leo ndo tulikuwa hapa kwa ajili ya kujadili swala hilo, lakini mambo ndo kama ulivyoyakuta. Yule mwanamke kaingia hapa na kikosi chake, wamejilemba kama wanaingia harusini, kila kitu akakivuruga. Yaani mwanangu, nimeona misiba ya ajabu, lakini msiba huu wa mkwe wangu ni kiboko. Utazani tupo uwanja wa sinema, ni matukio tu yanaongozana hapa, bandika bandua, ikisha hili linaanza lile. Aishiti akashusha pumzi na kugeuka kumtazama Mariamu, kisha akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa na kusema, maskini mdogo wangu, Mungu ampe nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Mara Mr. Jerry akasema kwa sauti ya juu, jamani, mimi naona hapa kila mmoja kashavurugwa na tukio lililotokea, na watoto wote hawa hawako sawa sasa hivi. Kwa hiyo nadhani tupumzike kwanza, alafu nitawaita baadaye ili tuendelee kupanga ya mazishi. Hapo ndipo Balkisi, Jacqueline na Hasha walipowachukua waume zao na kwenda nao ndani. Alafu pale nje wakabaki Ivani, Sylvester, Silvia, Mr. Jerry na Chrissy. Wakawa wanaliongelea swala la Priska kuja msibani hapo baada ya kuwa miaka 20 imepita tangu walipoitelekeza ndoa hiyo pamoja na familia yake. Baada ya dakika kadhaa kupita, ndipo ikaingia message kwenye simu ya Sylvester kutoka kwa Agnesi ikiwa imeandikwa, naomba utoke nje, nataka tuonane, kuna swala muhimu nataka kukuambia. Sylvester akamjibu kwa kumwandikia, hivi Agnes, una akili wewe? Kwa fujo ulizozifanya jana hapa msibani kwetu pamoja na rafiki yako, alafu leo unanitafuta bila ya aibu, unataka tuonane tena, hali ya kuwa unajua kuwa nipo msibani na mimi ndo mfiwa. Agnes akamjibu kwa kumwandikia, Sylvester, akili zangu unazijua vizuri sana, nitakuja tena hapo msibani nije kufanya fujo.
Nikuaibishe mbele ya familia yako. Yaani mimi nakuita ili nikwambie jambo la maana, alafu wewe unaleta dharau. Kisa tumeshaachana, si ndio eh? Sylvester alipoisoma meseji hiyo akaamua kuto kujibu. Hivyo alizima simu na kuweka mfukoni. Akaendelea kusikiliza maongezi yanayoendelea pale. Baada ya dakika 2, Agnes akatuma meseji nyingine iliyoandikwa, nipo nje ya fensi ya nyumba yenu huku nyuma. Kwa hiyo unakuja au mimi nikufate huko huko ndani? Sylvester aliposoma meseji hiyo akafyonya na kusema kwa sauti ya chini sana, akionekana kuchukia mno. Yaani wasichana wengine bwana, mimi chaluko, ndo maana mimi nilimwacha. Alafu akamjibu kwa kumwandikia, nakuja. Kisha Sylvester akanyanyuka bila ya kumwaga mtu yoyote, akatoka nje ya geti akiwa makini kuhakikisha kuwa hamna anayemtazama. Ndipo akazama kwenye kichochoro cha pembeni ya nyumba yao, akaelekea kule nyuma ya nyumba yao. Akamkuta Agnes amesimama peke yake. Sylvester bila ya kupoteza muda akamwambia, aya, nimefika, unasemaje? Agnes akauliza kwa mshangao, sasa kwa hiyo ndo hata unisalimii kwanza? Sylvester akamtazama Agnes kwa jicho kali na kisha akamjibu, Agnes, hivi unajua kama unapoteza muda wangu hapa? We kama ungekuwa unajua umuhimu wa salamu, jana ulivyokuja na rafiki yako kutulia fujo, si ungeweza kutusalimia pale? Hebu ongea ulichonitia hapa niondoke. Agnes akamtazama Sylvester kwa dharau na kusema, aha, kumbe ndio maana umekuwa na hasira na mimi, kisa tumshambulia mama yako wa kampo sijui na shangazi yako yule. Usinibabaishe bwana we. Nilichokuitia hapa ni kwamba najua tumeachana sasa, hii ni wiki ya pili eh? Lakini sasa mimi nimejikuta nina mimba ya mwezi mmoja. Ina maana kwamba hii mimba ni yako. Nina mimba yako Sylvester. Sylvester akashtuka na kumnyoshea kidole Agnesi huku akimwambia, wewe uishie hapo hapo tena na uteme mate chini. Agnes, unikome. Hivi unadhani mimi ni mtoto sana eh? Yaani kwa jinsi ulivyo mcharuko hivyo, kwa hiyo umelala na wengine huko, lakini ukaona ni kwamba uje kunibambikia mimi. Hivi unadhani labda nikikubali hiyo mimba ndo nitakubali kwamba turudiane? Au nikishakubali hiyo mimba ndo nitaitunza eh? Agnes akasema, yaani nilijua tu kuwa utakataa, kwa sababu na wewe umelisi tabia za marehemu babako, na siku zote vya kulisi huwa vinazidi. Kabla hajamaliza kuongea, Agnes alishtukia akichapwa kofi zito shavuni hadi akashindwa kuendelea kuongea. Wakati huo Sylvester akawa anasema, Agnes, shika adabu yako. Mimi baba yangu sio muuni. Muuni ni wewe na familia yako na ukoo wenu mzima. Ndio maana nilikuacha na utafuta kumbambikia hiyo mimba, sio mimi. Hivi unaniona kwamba mimi ni mshamba eh? Eh? Agnes akamjibu, Sylvester, yani wewe nipige mpaka uniumize, lakini ninachokuambia hii mimba ni yako, na ninakupa siku chache za kufikiria tutaifanya nini hii mimba kabla sijaamua kuja kwenu. Mimi siogopi mtu, nakwambia. Sylvester alimfyonya Agnesi na kuanza kuondoka, huku Agnesi akawa anasema, wewe nenda, ila nakupa siku 3 ujue ni nini cha kuifanya hii mimba kabla sijaja kuharibu kwa kwenu. Nitakuja kuvuruga kila kitu kwa msibani, sitojali kuwa umefiwa wala nini. Cheze Agnes wewe.
Sylvester aliporudi upande wa mbele wa nyumba yao, akakutana na kaka yake Ivani, ambapo Ivani alianza kumwambia mdogo wake, sasa Sylvester, mimi natoka naenda huko nyuma ya nyumba yetu, naenda kukutana na shemeji yako Vaileti. Sylvester akashtuka na kuwaza, hey, Mungu wangu, kaka Ivani akikutana na Agnes huko nyuma, si atamwambia kuwa na mimba yangu yule chizi. Hey, MSIBANI